Majina ni Wycliffe Atinya Shisundi, from Kakamega County, this location, Mukhonje sub-location, na huwa tunahusisha na mambo ya pottery ama ufinyanzi. Hapa ndipo hii matope tunaichimba na huwa inachimbwa inapelekwa huko juu Ilesi, mahali kiwanda chetu chiko. Mimi nilisoma kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4, nikamaliza hapo na nikakuja nikajoin Kenyatta University. Wakati nilijoin university nilifanya kitu inaitwa ceramics, ambapo nilijifunza kwa shule. Nilikuwa most najifunza vitu ya art. Hii kazi imenifaidi kidogo na haswa imenipea mahari ya bibi, na haswa imeninunulia shamba mbili, na tena imenijengea jumba ya kuishi ndani. Hapo awali mimi nilianza na shilingi 10,000. Ndipo sasa nikaanza kuongeza ili nikiuzauza hiyo kidogo yenyewe ikijileta faida. Ndipo tena nikafika mahali nikaenda kwa mkopo. Mkopo nilikopa pesa kwa benki ambapo ilikuwa 150,000, ndipo nikaendelea nazo na nikalipa benki, ndipo sasa faida yangu ikaanza kuingia napo, nikaanza kuwa customer yao. Wacha tuseme tuanze na elfu kama 5, utapata kama ni vichwa 200. Ukishapata hizo lumps 200, ukitransport, alafu umetumia let's say 5000 transportation, tena umetumia 3,000. Ukifikisha huko juu utaweka mafundi nini, umetumia kama sasa imefika elfu karibu 15. Ikishamalizika itakupea baadhi ya kitu kama 250,000. 250,000 kama ni faida, utapomoa 50,000 irudi kwa material, 100,000 utaisave, 50,000 utairudisha kwa kuni, na 50,000 utairudisha kwa wale ambao wanatengeneza. Changarawe yetu ndio hii, inawekwa juu ikishatoa maji. Sasa hii ndio ile changarawe tumesema tunaitandika chini, alafu unachukua ile matope yetu unaweka juu, alafu unachukua ile changarawe unaweka juu. Ukishaiweka hapo sana, utaibonda kwa masaa 6 mpaka ikue laini moja, ukiipendua pendua. Hii inakusaidia badala ya wewe kusunguka, sasa hii unajaribu kuisungusha ili ikupe ile shape. Alafu inaanikwa kwa jua sasa mpaka siku 7 ziishe ama wiki moja na kitu. Hii ni kuni, hii ni pot ambao una place kuni kwanza, alafu una place mtungi. Ukishamaliza kama vile tumefanya saa hii, unaweka some bricks hizi kufunika ili hiyo joto isiende nje. Ukishafunika hizo, utazifunika hadi juu. Tunatumia mafuta taa kwa kuwasha, ambapo imechanganywa na rangi kidogo. Sasa tukishamwaga itawasha zile kuni zetu, ndipo hiyo itawaka kwa masaa mangapi? 3. Chungu zetu zitakuwa zimeiva kwa hiyo masaa 3, ndipo tutaiwacha ipoe kwa masaa mengine 3, ndio iondolewe hapa ndani. Uzuri ya matope hii, kazi ya matope hii hatuwezi iwacha because ni mzuri sana, ndipo inatujenga na ndipo inatulisha na ndipo tunanunua na malisho yetu yote, hata shamba, hata nini, hata jumba. Sasa hatuwezi iwacha because bado tunaendelea nayo, ndipo kwa sababu inakupea kila siku chakula ya kila siku na inatupea pesa kila siku.